Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Hilda Newton anatupa majibizano ambayo yanaendelea pale Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam kati ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Inspector Kaya au John Kaya. Na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: updates kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu apart namba 104. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waeleze majaji kuwa serikali haihusiki na chochote na uchaguzi uko chini ya tume huru. Inspector Kaya anasema hapo ni kweli, serikali haihusiki, ni tume ndiyo inayohusika. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, anasema sasa naambiwa nilitengeneza nia ya kuhamasisha wananchi wazuie uchaguzi mkuu, unalifahamu hilo? Inspector Kaya anasema inategemea. Mheshimiwa Lissu anasema, anauliza tena, inategemea nini wewe polisi? Mi nakwambia kuhusu mashtaka yangu, hiyo hati umesoma au unajua nashtakiwa na nani? Inspector Kaya anasema mimi sijasoma hiyo hati ya mashtaka, lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza anasema, kwa hiyo hujui mashtaka yanasema nini? Kama hujasoma huwezi kujua. Inspector Kaya anasema, Inspector Kaya amenyamaza, anatoa macho. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, haya, umegoma kujibu, mimi na kuacha tuendelee. Mheshimiwa Lissu anaendelea, kwenye maneno ninayotuhumiwa nayo sijaitaja kabisa serikali. Inspector Kaya anasema umeitaja kwa namna fulani, haijatajwa kwa uwazi. Mheshimiwa Lissu anauliza hapa, anasema hiyo namna fulani ndiyo wamekufundisha akina Kigai ambao nao pia sio mawakili, wamekudanganya, umekalili na unakimbia na haya mambo ya uongo. Unaona unavyoteseka hapa sasa, na kusomea maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka. Na nukuu, ananukuu maneno ambayo yapo kwenye mashtaka, anasema walisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi. Hii ndiyo maana, hiyo ndiyo namna ya kupata mabadiliko. Tutaenda kukinukisha sana. Hayo ndiyo maneno nashtakiwa nayo, na sasa katika hayo maneno kuna neno serikali. Inspector Kaya anajibu anasema hapo neno serikali lipo kwa maana ukitafsiri. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema na kuuliza kuhusu maneno niliyosema mimi, nimetaja neno serikali? Inspector Kaya anasema kwenye maneno hujataja ila lipo. Anasimama Jobu Mrema anasema tuna pingamizi, tunaona shahidi ameshajibu hilo swali. Jaji anazungumza anasema hebu tuendelee, sioni pingamizi hapo. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema kwenye hayo maneno yanayosadikika kuyasema, kama nimetaja tume huru ya uchaguzi, nimetaja tume huru ya uchaguzi. Inspector Kaya anasema hujataja tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema hii habari ya kutishia serikali sasa ulisema umesoma criminal law, ni kweli? Inspector Kaya anasema ni kweli nimesoma criminal law. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema umesoma a personal code, kanuni ya adhabu umesoma? Wewe umesoma LLB? Inspector Kaya anasema nimesoma. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena kifungu cha 39(2) AD cha personal code, sasa waeleze kwenye kifungu hicho neno kutishia kama limefafanuliwa. Inspector Kaya anasema sikumbuki. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema neno lililotumika ni intimidation. Je, waeleze kama hilo neno limefafanuliwa. Nikupe sheria usome ili unataka kulopoka. Inspector Kaya anasema sikumbuki.
Lakini Mheshimiwa Lissu anasema nikikwambia hilo neno halijatafsiriwa kokote kwenye personal code utasemaje? Inspekta Kaya anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anauliza tena anasema je, kwenye hati ya mashtaka hilo neno kutishia serikali limefafanuliwa? Inspekta Kaya anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anauliza tena anasema hata kwenye hati ya mashtaka hicho kinachoitwa kutishia serikali hakijafafanuliwa unasemaje? Inspekta Kaya anasema sina uhakika. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena anasema sasa naomba upatiwe maelezo yake. Exhibit D1 sasa atuyapitishe shahidi au usinisumbue. Je, maneno yafuatayo ni ya kihaini? Yapo kwenye ukurasa wa pili wa maneno hayo. Umesema matamshi mengine ni umesema mambo ya majaji kuwa ma CCM na wanataka vyeo. Umeyaona hayo maneno? Inspekta Kaya anasema ndiyo, nimeyaona. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, sasa je, hayo maneno ni ya uhaini? Inspekta Kaya anasema hapana, sio ya uhaini. Mheshimiwa Lissu anasema pia ulisema maneno mengine ambayo mimi nimeyasema kwamba nilisema wapinzani walienguliwa kwa amri ya rais. Je, hayo maneno ni uhaini? Inspekta Kaya anasema inategemeana, wapelelezi wanajua. Lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea tena anasema nakuuliza wewe, hayo ni uhaini? Kama kuna mtu mwingine anajua wewe umekuja kufanya nini hapa? Inspekta Kaya anasema mimi ni mpelelezi, lakini sija kupeleleza hilo mimi. Lakini Inspekta Kaya Mheshimiwa Tundu Lissu anasema na mimi nataka kuchaguliwa kwenye kacheo fulani na nyie mnataka kuchaguliwa pia. Sasa mnafikiri tunafanyaje kwa mazingira haya? Je, hayo pia ni uhaini? Mheshimiwa Inspekta Kaya anasema sasa hadi nichunguze ndio nitajua. Mheshimiwa Lissu anasema ulichunguza? Inspekta Kaya anasema mimi sio mpelelezi, si kuchunguza hili. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema unajua uchaguzi wa serikali za mitaa unaendeshwa na TAMISEMI? Inspekta Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza ni kweli kwamba uchaguzi huo unaendeshwa kwa kanuni za uchaguzi huo zinatungwa na waziri? Inspekta Kaya anasema sifanyi kazi huko, kwa hiyo sifahamu. Lissu anamuuliza huyo waziri ni mteule wa rais? Inspekta Kaya anasema mimi sijui. Pati namba 105 itaendelea kwenye posti inayofuata. Hayo ni majibizano kati ya Tundu Antipas Lissu pamoja na Inspekta Kaya. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Watu wanatoa maoni yao hapa, lakini bila kupoteza muda nataka nisome maoni mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu. Pasi na kupoteza muda, naingia moja kwa moja katika eneo la ujumbe hapa. Naona jumbe zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini mtu wa kwanza hapa namuona anaitwa Champ au Mpambazi, anasema ni polisi tena ofisa na hajui kama mawaziri huteuliwa na rais aisee. Lakini balozi anasema mimi sio mpelelezi, watu wa mahakamani wanaangalia hapo. Lakini Thadei Mhabuka anasema haki huinua taifa. Lakini God M anasema tuna askari ambao hawajui hata mambo ya nchi zao. Lakini Wagukaya anasema mimi ni mpelelezi lakini sijapeleleza, mimi sio mpelelezi, sikuchunguza hili. Lakini Lasi Nchimba anasema haki itasimama. Lakini Matemba Boy anasema, anatukana, siwezi kusoma hapa. Lakini Lil Peter anasema ananukuu maneno ya Lissu. Lakini Malesho anasema naye ananukuu maneno ya Tundu Antipas Lissu. Daniel anasema sasa huyo shahidi aise ndiyo madhara ya kumezeshwa huko kwa ground. Sasa hapo unalizwa unasema yeye sio mpelelezi, anaulizwa tena anasema mimi ni mpelelezi da, ila hii nchi aise. Lakini watoto wa mapacha anasema hakuna majibu, ukisema sijui ni kweli haujui. Lakini Just Amos anasema huyu shahidi anaongea vitu hata havielewi.
Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani katika hili? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio TV. Tutaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.